Jaji amechukua jukumu la kuandika uamuzi mfupi, pengine kurasa moja au kurasa mbili. Badala ya kuandika pale pale, anaahirisha kwa miezi 18. Anarudi baada ya miezi 18, anasema kwamba amegundua kwamba mmoja kati ya wadawa pale walikuwa wateja wake alivyokuwa wakili wa kujitegemea. Sasa angalia muda ambao umepotezwa kabla ya kugundua kwamba kuna conflict. Sasa mahakama ya rufani inawashauri kwamba unapopangiwa kesi, soma yote mapema. Kama unagundua kuna mgongano wa kimaslahi, unajitoa mapema kwa mfawidhi badala ya kusubiri muda mrefu na kupoteza muda wa kila kitu, wa kila mtu. Personal factors should not interfere with your duty to maintain your impartiality. Kila mmoja wenu anakuja na mambo yake, anakuja na dini, imani, mazoea. Sasa imani yako na mazoea yako yasiingilie impartiality yako. Unaweza kuwa ni muumini mzuri wa dini, lakini imani yako unaiacha nje, unaamua kesi kwa kulingana na sheria na ushahidi. Personal values, beliefs, personal motivations must never be allowed to get into your proceedings and ultimately into the decisions you'll make as a judge. You must very quickly learn to be subtle but effective ways of fighting off pressures from other judges. Na lazima nyinyi kama majaji wapya mtafute namna ya kukinga kuingiliwa. Majaji waliozoeleka wanaweza kuwa wana interest, wakati wa chai wanaanza kutoa hoja zao za kutaka kuingilia katika uamuzi. Anaweza kuwa anajua kwamba kesi fulani iko mbele yako, akawa anaiongelea kwenye chai. Sasa kwa heshima kubwa, usiseme kitu na usikubali hayo mazungumzo, hata kama yanatoka kwa jaji mzoefu zaidi yako aweze kukuingilia. Au jaji mwingine anakuja anakuambia kwamba hii kesi iliyoko mbele yako ni ya ndugu yangu au ya rafiki yangu, hebu iangalie vizuri. Swala kama hilo likijitokea, nenda utoe taarifa kwa jaji mfawidhi kwamba senior judge ameniingilia katika uamuzi wangu. Kwa sababu nyinyi ni wageni, hayo mambo ni vizuri mnayafahamu mapema. Jalada ni lako na wewe ndio umepewa nguvu za kikatiba kushughulikia hilo jalada.